Ndiyo, falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo tuungane naye hapa Dominic Salama tuzungumze mengi ya kimichezo, lakini taarifa kubwa bwana ni kutokea pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Taharuki imekuwa kubwa mno baada ya klabu hiyo ya Yanga kuzalisha jezi mpya na si kuzalisha tu jezi mpya, kilicholeta taharuki jezi mpya, mdhamini wao aliyemzoea GSM hayuko kwenye hiyo jezi rasmi. Kwenye kifua amewekwa Nia. Huyu watu wanajiuliza amemng'oa GSM ama ndio Nia anakuja kumwondoa mdogo mdogo GSM, nini kipo nyuma? Basi tukaona hili kuepukana na hii taharuki kubwa kwa wananchi, wacha tumuite mtaalam Dominic Salamba atupe ufafanuzi wa kina kweli kweli juu ya haya ambayo yanaendelea. Cha kufanya ungana nasi sako kwa bako ili usilelee matangazo jadidi kweli kweli. Dominic Salamba, habari za wakati huu bro?
Mimi niko vizuri kabisa ndugu yangu.
Uzima upo na haulalamiki?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, nazidi kumtukuza.
Ndio bwana.
Ndio.
Kwanza tuanzie hapa kwenye taharuki kabla tujatazama mengineyo.
Mm. Mm.
Nia ametishia amani kweli kweli mjini, ujio wake kwenye jezi ya Yanga. Kitaalamu hii inaitwaje? Na hii kwa mujibu wa vyanzo vyako ina mahusiano gani na Yanga Afrika na kuhusishwa labda GSM huenda akaipisha klabu ya Yanga?
Nafikiri ni swali zuri na nimekuwa nikipokea simu nyingi na DM watu wakitaka kujua Nia ni nani na imekuwaje mpaka Yanga anaamua kutoa jezi nyingine wakati tayari kama shatoa jezi ya kwanza, na sio utaratibu ambao umezoeleka katika nchi yetu.
Yes. Yes. Ashatoa jezi. Mm. Kabisa.
Tumezoea kuona pengine wanatoa jezi za msimu, watakaa baadaye wakiingia hatua makundi kwa ubingwa kombe la shirikisho wanatoa.
Mm. Mm. Ya wangetoa za kimataifa.
Lakini nafikiri watu niwaambie kwamba ni kitu cha kawaida katika swala zima la kibiashara za kimataifa, ila kwa sababu Yanga wanaamua kwenda viral na kutaka kufanya vitu ambavyo dunia inafanya, ndio Watanzania wanaanza kuona vitu vya utofauti. Na pengine nianzie kwenye ufafanuzi limekaje hili. Tufahamu kwamba Yanga kama klabu wameingia makubaliano au makubaliano ya kimkataba na GSM, kwa maana kwamba ndio atakuwa anatengeneza jezi, ana design jezi na kuweza kuzisambaza.
Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo anatengeneza kwanza, anaanza kudesign, anaziproduce na kuweza kuzisambaza yeye mwenyewe katika maeneo tofauti tofauti.
Yeah.
Baada ya kuingia huo mkataba, kwa hiyo GSM ana jukumu la kuhakikisha kwamba anatafuta designer kwa jezi za Yanga, akishampata ana design then wanaziproduce, unaona, kutoka katika ubora wa hali ya juu, na kisha anakuwa anasambaza katika maeneo tofauti tofauti.
Yes. Ndio. Sawa.
Sasa jua kwamba miongoni mwa challenge kubwa ya biashara ya jezi ni watu kutoa kopi au jezi ambazo zinakuwa ni za fake, tunasema jezi fake.
Mm. Kopi, okay. Kwa maana feki ndio.
Mara nyingi imekuwa watu wanashindwa kutofautisha kati ya jezi ambazo ni original na fake. Imekuwa ni changamoto kubwa sana, na tushashuhudia mara kadhaa tukiona viongozi wa klabu mbalimbali, viongozi wengine na hata hao matajiri wakilalamika kuweza kuona kwamba unakuta mzigo ulioleta sokoni au uendani na mzigo ambao watu wanavaa. Yaani unaweza kuwa umetoa jezi 100,000 lakini sokoni kwa jezi milioni 1.
Mm.
Unakuta kwamba kuna watu washaingia madivegi, wanaingia wanaanza kuproduce. Kwa hiyo kwa kuona hilo, safari hii Yanga kwa maana GSM alitengeneza jezi 200,000 tu kwa mara ya kwanza.
Okay. Mm.
Jezi 200,000 zikaletwa kwenye utaratibu na tayari watu waliweka order, pre-order.
Ndio. Mm.
Yanga walitoa utaratibu kwamba ili uweze kupata jezi kwa haraka walau uanzie jezi 300 kuweka pre-order, ambazo jezi 300 ukizidisha mara 32,000 kwa haraka haraka tu hapa, ukichukua jezi 300 ukazidisha mara 32,000, manake ili upate jezi ya Yanga, sawa, kwa maana uweze kuwa miongoni mwa wasambazaji ni lazima uwe na kiasi cha shilingi milioni 9 na laki sita.
Weka oda. Yes. Mm. Mm. Ndio. Mm. Ndio. Milioni 9. Okay. Sawa.
Kwa hiyo na bahati nzuri kabla jezi hazijaingia tayari watu wakawa wameshaweka oda jezi zote, na jezi zilipofika tu watu wakaenda wakachukua mizigo ambayo alikuwa ameweka labda jezi 600, 900, 500 zikaondoka, na Yanga wakawa hawana mzigo, na wenyewe kidogo wakawa bakia na mzigo mchache ambao ukawa umekaa kwenye klabu yao, na wenyewe ukaja ukaisha.
Mm. Ndio. Ndio. Mm.
Baadaye Yanga wakaanza kuona kwamba jezi za Yanga ziko nyingi mtaani,
Mm.
wakajaribu kufanya mawasiliano na watu wote ambao waliwawekea oda, kwa sababu jina yote wanao wale wauzaji wa jezi.
Yeah.
Walipowapigia wauzaji wote wa jezi wakakiri kwamba jezi zimemalizika.
Zimemalizika.
Kwa jezi zimemalizika, lakini kwa upande wa pili unakuta kuna jezi zinaendelea kuuzwa nyingi, ziko mtaani. Kwa hiyo automatically ukajua kwamba hapa Tayari watu wameduplicate, tayari watu wamekwenda wamefyatua jezi inayofanana na jezi ya Yanga.
Okay.
Kwa hiyo ukiangalia mtaani Yanga aliuza jezi 200,000, lakini mpaka saizi kuna zaidi ya jezi 500,000 ambazo zinauzwa, na kama klabu, kama mfanyabiashara GSM, kama kampuni haipati faida yoyote. Sasa walichogundua kwamba kwa sababu tayari watu wana mahitaji na jezi ambayo yuko mtaani sio jezi original, ni jezi feki. Jezi original yote imeisha na bado kuna wanachama wanataka jezi au mashabiki wa Yanga na hawajapata nafasi ya kununua jezi, na kama watakwenda kununua, maana yake watanunua jezi iliyo feki, sio original. Ndipo ikabidi GSM aje na akili ya ziada ambayo ukiangalia hata timu kubwa, ukiangalia Arsenal, Manchester, timu zingine zote zimekuwa zikitoa jezi tofauti tofauti zenye ubora. Hii yote ni katika harakati za kutaka kukabiliana na hawa maharamia ambao wanakuwa wanatoa hizi jezi.
Maharamia. Ndio.
Kwa hiyo Ghalib Said Mohamed kwa GSM akawasiliana na kiwanda na kampuni ambayo inatengeneza jezi, ndiyo kampuni ya Nia. Nia ndiyo kiwanda au kampuni ambayo inazalisha jezi za klabu ya Yanga. Kwa hiyo akawasiliana nao, bwana, nataka sasa utengeneze jezi nyingine, jezi ambayo utakwenda kudeviate kwenye nani aina material kitambaa, lakini pia nitakuweka nafasi ukae kwenye nembo yangu mimi, unafahamu, ili tuweze kutofautisha baina ya jezi original na jezi feki.
Na jezi fake.
Na jezi hiyo maana nitakuwa nimekupatia nafasi kwanza ya coverage, lakini pia itakuwa nafasi kuweza kutambulika, lakini pia nitaongeza kitu katika makubaliano ya kibiashara.
Yes.
Kwa hiyo GSM kwa sababu yeye tayari ameshaingia mkataba na Yanga. Kwa hiyo hata kama akiamua pale amweke Cisco, hamna ambaye atapinga as long as yeye tayari ana makubaliano na klabu ya Yanga.
Yeah. Ndio. Ndio. Ya Yanga Afrika.
Kwa hiyo chokifanya akaiweka kampuni ya Nia. Nia ni hiyo kampuni ambayo iko China, ambayo ndio kampuni inayozalisha jezi za klabu ya Yanga na jezi zingine nyingi za timu za Tanzania. Kwa hiyo akawashawishi wale wakaingia sokoni na kuzalisha jezi mpya ambazo kama utakuwa umeziangalia kitambaa cha jezi ya kwanza na hiki cha pili, vitambaa viwili tofauti.
Okay. Tofauti.
Lengo ni nini? Lengo ni kwamba kuhakikisha kwamba sasa watu wote wa Yanga ambao wanataka jezi za Yanga ambazo Yanga anakwenda kuzileta nyingine, kama itakuwa 200,000, 300,000, ukiona kuna jezi ziko zinauzwa jumla ambazo hazina chapa ya Nia, manake hiyo ni mtiririko wa jezi feki ambazo zipo kwa wingi, watu walikuwa wanaziuza kwa mgongo wa klabu ya Yanga, kwa mgongo wa GSM.
Yeah.
Kwa hiyo hii ni njia ya kuja kukabiliana na maharamia wa jezi.
Okay. Okay.
Ndio maana wakaamua kutengeneza jezi. Kwa hiyo from now kama mtu atakuwa na jezi 2000, 3000, inabidi tumuulize amezitoa wapi, wakati mawakala wote wa klabu ya Yanga jezi walishamaliza, lakini bado jezi zipo mtaani nyingi za kutosha, za kijani, nyeusi na jezi za njano.
Ndio. Yes. Wapi? Za njano, yes.
Kwa hiyo Yanga wameamua kuja na staili ya kuweza kukabiliana na maharamia. Kwa hiyo yoyote ambaye unamuona anapiga kelele, ukiona unaanza uchambuzi hapa wa kuponda kwamba sijui Yanga sheria ngoi si vitu gani, maana yake wale sasa pirates, wale ambao maharamia ambao wanachukua haki miliki ya jezi, wanajaribu kutaka kuwatumia watu, baadhi ya wachambuzi na watu wengine, ili waje kuleta syndicate ionekane kama Yanga amekuja kitu cha tofauti ili wao warudi sokoni.
Yeah. Yeah.
Lakini ukweli ni kwamba ni njia ambayo GSM ameweza kuitumia na tunampongeza kwa ubunifu wake kuhakikisha kwamba anakwenda kutengeneza faida kwa kitu kipya.
Ndio.
Kwa hiyo kama tena wanataka tena waige, maanake tena waje na issue ya Nia tena.
Nia.
Akienda kwenye tena tena akiuza, anaweza akachange tena kwenda sehemu nyingine.
Tena.
Kwa hiyo hii ni strategy ambayo wameitumia, mpango mkakati wa kuweza kukabiliana na changamoto ya kuduplicate jezi.
Okay. Yes.
Lakini pia watu wengine wakasema, oh, kwa nini wasiwaige wenzao Simba ambao walikuwa wameweka nini barcodes ambao ukienda una skani.
Yeah. Yeah, una scan.
Lakini tukumbuke kwamba juzi hapa tumesikia akilalamika nani Jeruti analalamika kwamba jezi fake ziko mtaani na mpaka Simba nafikiri waliandika taarifa.
Jeruti, yes, kwamba jezi na nyingi kweli zimekamatwa.
Kwa hiyo barcode haiwezi kuzuia wale maharamia kuweza kuzalisha jezi, yaani sio dawa ya kuweza kukabiliana na watu ambao wanacheza na issue ya nini za kuweza kudeti jezi.
Yeah. Za jezi fake.
Ndio maana bado Jeruti analalamika, kama ingekuwa ni barcode ndio suluhu, tusingemsikia kwa nini analalamika.
Yeah.
Kwa hiyo njia pekee ambayo Yanga amekuja nao ni kuja kukomesha wizi na kitu ambacho sio cha msingi, kuhakikisha kwamba wanakwenda kutengeneza mapato.
Analalamika.
Kwa hiyo cha kwanza ilikuwa ni jambo la kuweza kumpongeza na kumsifia Ghalib Said Mohamed kwa akili kubwa kibiashara kuja na jezi nyingine, na amekubali yeye kutoka kwa lengo tu la kuweza kuhakikisha hawa watu ambao wana mizigo feki Hawapati nafasi, lakini pia kuonyesha kwamba mashabiki wa Yanga wanapata kitu kilicho bora ambacho kimetengenezwa kwa misingi ya kimkataba, lakini kureflect mahitaji ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo kwa swala la nia, hii ni kampuni ambayo iko China, ndiyo mzalishaji wa jezi za Yanga ambaye amepewa kazi na Ghalib Said Mohamed kutoa jezi zingine mpya kwa ajili ya wana Yanga, huku akiwa anaweka nembo yake na aweze kujitangaza ili klabu ya Yanga iweze kukabiliana na maharamia au watu ambao si waaminifu katika biashara ambao wanatoa jezi feki ambazo ziko nyingi mtaani, huku Yanga hata jezi zao zilishakwisha. Yanga alitoa jezi 200,000 na zote alimaliza, na mawakala wote wa Yanga nchi nzima walikiri jezi wamemaliza, ikiwa pamoja na mimi mwenyewe nilikuwa na jezi zilikuwa zimekwisha. Hizi zingine ambazo zinaweza kutoka ziko mtaani zimetoka kwa nani? Kwa hiyo dawa yake ni kutumia nembo nyingine ya nia.
Bana, Dominic Salama anatupa ufafanuzi mzuri kweli kweli juu ya jezi ambazo zimetoka bila GSM. Maswali taharuki ni kubwa. Je, GSM ameng'atuka? Lakini tumepata kumsikia Dominic Salama ametutoa hofu na shaka ya kwamba GSM bado anaupenda mpira wa Tanzania. Hivyo wanasoka tunaposikia taarifa za wadhamini kutokung'atuka huwa tunafurahi, lakini tungesikia kwamba ndio njia ya kuondoka tungepata mashaka mno. Hizi jezi zinaitwa jezi komesha walamia. Hapa watu wamekamatwa kweli kweli na watu wameumizwa kweli kweli. Sasa tutakwenda kusikia maneno mengi juu ya hizi jezi kwamba Young Africans wamefeli, kwa nini wanafanya hivi na vile. Dominic Salama pia ameeleza kwa uzuri ya kwamba hao itakuwa na wao wana ajenda zao ambazo hazina nia njema kwenye mpira wa miguu, hasa maslahi mapana ya timu pamoja na wadhamini wao. Mimi naitwa Cisco. Salama, labda kama kuna cha kumalizia, sisi wengine tumefurahi baada ya kutuelezea hili jambo lilitisha mno.
Na kikubwa tu ni kuwatoa hofu wana Yanga kwamba kwa wale wote ambao walikuwa wanaoji nia ni nani, hii ni kampuni ambayo imeingia makubaliano ya kibiashara na GSM kwa lengo la kuja kukomesha uharamia. Ni kampuni ambayo iko nchini China ambayo inafanya kazi ya kuzalisha jezi original. Kwa hiyo amepewa kazi na Ghalib Said Mohamed kwa maana GSM Company Limited ili azalishe jezi zingine mpya za Yanga ambazo zitakuwa zina muonekano wa tofauti kwa maana ya ubora, lakini pia na hata kwenye udhamini anakaa yeye, ili sasa kuweza kutofautisha zile jezi za makubuli na vikindu ambazo hazijapita kwenye utaratibu na jezi sahihi. Njia pekee ya kuweza kudina hawa watu ndio kama hii. Na hata ukiangalia Manchester, Liverpool na wengine, kuna wakati wanatoa jezi aina ile ile, rangi ile ile, lakini zenye ubora tofauti, na pengine hata kupunguza baadhi ya wadhamini kwa lengo la kuweza kutofautisha kati ya watu ambao wanakwenda kuduplicate na jezi original. Kwa hiyo Yanga amepiga hatua moja mbele. Kwa hiyo wana Yanga mtegemee kupata mzigo mwingine. Kwa hiyo ukiona jezi mpya ya Yanga, whether ni ya kijani, ya njano au nyeusi, haina chapa ya nia na unaambiwa uuziwe kwa jumla shilingi 20,000 ili pengine ukauze, hiyo jezi ni famba, sio jezi original. From now onwards, jezi ya Yanga ambayo imetoka ni jezi ya kijani, njano na nyeusi yenye chapa ya nia ambayo imetoka na GSM ameamua kutoka makusudi kwa maslahi mapana ya Yanga ili ampe nafasi mzabuni aweze kuproduce kitu chenye ubora ambacho wana Yanga watakwenda kukifurahia. Kwa cha kwanza nafikiri wana Yanga muzidi kumpongeza kwa akili kubwa ambayo ameifanya GSM Said Mohamed kuhakikisha kwamba anakwenda kutoa kitu kizuri, lakini pia kuenda kulinda maslahi ya kwake, lakini pia maslahi ya klabu, kwa maana saizi jezi zitakwenda kuuzwa zile ambazo zina ubora na Yanga watakwenda kunufaika, kwa sababu itakuwa ni mzigo halali tofauti na hizi ambazo zimekuwa zikiuzwa kinyume na utaratibu.
Bwana, mimi naitwa Cisco Salama amemaliza hivyo kwa uzuri kweli kweli. Juma ya kamera kwa Steven mwana wa Mapunda. Tuna la ziada, itosha kusema waila lika maasalam.